There is a pastor in Kenya anajulikana kama Pastor Kanyari. Pastor Kanyari alijulikana sana na story ya scandal fulani ilifanyika back in the days. Panda mbegu ya 310. Check out this video.
Siku singekosa kama watu walikuwa wanatuma sadaka kama 700 to 1 million. Yeah, 1 million.
Kwa siku.
Yeah, per day. They were sending.
Kwa hivyo kwa mwezi ulikuwa unatengeneza pesa kama ngapi?
Sasa hiyo si ni unapiga hesabu hiyo, unaona inaingia.
Hizo 700, acha tusipige milioni, 700 by 30. Nani ako na hesabu mzuri atuambie? Hii. Eh? 21 million.
Si unaona?
Na ilienda miaka ngapi kanisa?
Ilienda miaka mingi. Hata sasa niko na kanisa, kanisa ni kubwa, umeona hapo, niko na kanisa over 2000 people. Every day. Every Sunday service niko na kanisa watu 2000 ambao wananichukua mimi kama nabii wao na waombea, wanapona magonjwa ya kila aina. Pia at the same time kuna wale wananichukua mimi ni baba yao kwa sababu nawasaidia na chakula na kuwalipia nyumba na vitu kama hizo.
How much is your net worth?
Siwezi kusema. Siwezi kusema mimi ni maskini na siwezi kusema mimi ni tajiri. Niko tu hapo.
Kwa hivyo uko katikati pale.
Niko katikati hapo. Siwezi kusema mimi ni maskini, mimi ni tajiri. Hapo tu. Mungu amenisaidia.
Mambo ya familia?
Mambo ya familia.
Pastor Kanyari is back. Amekuwa akimake waves sana sana pale TikTok, kidogo amekasirika on TikTok.
Leo nimekasirika sana na sijawahi kasirika kama vile nimekasirika.
Hamtoe TikTok, amefume vibaya sana, noma sana.
Eh,
Mara sijui scandal fulani, scandal, yani tu scandal twa TikTok, TikTok kwa social media. Ladies and gentlemen, juzi kwa kanisa Pastor Kanyari sijui alikuwa na support watu ama nini ilifanyika, kidogo kidogo tukaona hey, anachoma nyama kwa church.
my friend. Alafu yeah, alafu wase wengine wamekaa tu wametulia, ni ile kuchoka, ni kaa service wamechoka. Wengine walikuwa na dance hapo, sijui ndo walikuwa wanasaidia manini, juu kulikuwa na hizo trolley za mayai, I mean, hapo hivyo mbele. Then kwa pulpit bro, grill nyama inachomwa.
Niliona tu amekuja akachoma.
Akaenda akachukua na anaendelea tu ako zake, na watu wamechoka akiwa wameketi tu kwa bro, hiyo ni kanisa kwani siku hizi what's happening?
Naendelea kuimba.
What's happening?
Manze, hii ndio reason Yesu alipiga watu kwa church vibaya sana.
Ai, hiyo ni hata kikam.
Aliwavunja.
Ai, iko tu sawa. Akianzia tu hapo iko sawa. Kwa sababu sasa machacha hapana.
But Lucy, ona, wewe ukisema church hapana, kumbuka that Pastor Kanyari at the same time anza kuwa anafanya tu kitu right because he's helping wase wenye hawakuwa, I mean, hawakuwa na hizo biz. Sana wasaidia kupata biz.
Tujakataa unasaidia kupata base. But kuchoma, I mean sorry, kuchoma like nyama kwa church, kwanza kwa pulpit, alafu unaenda unakula, wase wako service, wase wamechoka.
Church ni yake ama ni yako?
Church ni ya God, ni ya wase wa God. Church is for no, like it's no one's business.
In the current world that we are in, church ni ya God ama ni yako?
Si property yako, ni property. Acha nikwambie, mi chenye najua ni kanisa ni property ya wasee kwenda kuabudu God. Kwa hivyo hiyo ni ya God, si eti yako. Huwezi do anything yenye unataka kwa church bro.
Pastor, umeona watu wanakufa wakifika 80. Uko tayari? Uliza mama yako.
Maybe alikuwa anataka kubariki hizo biashara first and foremost.
Wewe hapana, hata kama ni kubariki, hata ya Yesu mwenyewe aliona tu kuna biashara zinaendelea kwa kanisa, hivyo ndo alijam.
At least Pastor Kanyari ana kipose kwa church.
Ah, no way with that one, no.
Unajua wakisikia hiyo harufu ya nyama wanabaki kwa church manze.
Kama umechoka unalala na joto,
Msiende tafadhali, tafadhali vijana, after service msiende nyumbani, tumeandalia kakitu pale nje.
obvious unabakingi, lakini joto yenye nakwanga hapo hivyo.